Jambo mara nyingine mtazamaji na msikilizaji, hii ni MTV 1 Online inayokutangazia kwa njia ya mitandao kutoka mashariki mwa Kongo. Leo ikiwa Juni 2 mwaka wa 2025, jina langu ni Jerome Hassan Kiahwere nikiwa Rwenzori mpakani na Uganda na DRC, nitakaye kutangazia moja kwa moja siku ya leo. Fahamu kwamba matangazo haya waweza kuyapata kupitia mitandao yetu www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News pamoja na radio shirika kwa njia ya FM Kivu Kaskazini nchini DRC. Taarifa kuu siku ya leo ni wanafunzi wa shule za kisekondari kuanza mitihani ya kiserikali kote nchini DRC.
Malgré que inje iko bien, mais tunafaa quand même examen.
Na wanawake mashariki mwa DRC wamuomba Joseph Kabila kuzungumza na mwenzie Tshisekedi kuliko kutumia silaha.
Musisahau mama, tulisisitiza hiyo, kwa maana wanaume peke yao wanafanya vita, lakini sisi wamama tunaleta amani.
Ni hayo kwa siku ya leo, andamana nami tangu mwanzo hadi tamati ya makala haya. Na hatimaye tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu za habari kutoka studio za MTV. Kama nilivyokudokezea ni kwamba leo taifa lote la DRC limeshuhudia mtihani mkubwa sana wa serikali, mitihani inayowashirikisha wanafunzi wa somo la sita wanaojiandaa kwenda university iwapo watafaulu mitihani hiyo. Mitihani hii imefanyika kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo la waasi kama vile eneo la serikali, kwani wanafunzi hawahusiki katika masuala la siasa. Naibu gavana wa Kivu Kaskazini Jenerali Louis Pili Karawa ndiye ameanzisha rasmi mitihani hii ya serikali kwa wanafunzi wote wa darasa la sita la kisekondari kote katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Hafla hiyo imefanyika katika uwanja wa shule la Museke jijini Beni, makao kwa muda wa serikali mkoani, baada ya mji wa Goma kudhibitiwa na waasi wa AFC M23. Akifungua sanduku zenye mashindano hayo, Jenerali Louis Pili amewaomba wanafunzi kuzingatia kanuni ya shule. MTV imezungumza na wanafunzi mbalimbali jijini na wilayani Beni, Kivu Kaskazini.
Mimi najisikia furaha sana parce que sie tunapata ile opportunité ya kufa ma examen malgré que inje iko bien, mais tunafaa quand même examen. Ilikuwa très bien, imepita bien kabisa. Mimi napasha sema ba autorité balete au moins usalama parce que haitufurahishe sana juu sie tuko ajifunza huko au moins na kamani, mais les autres kule biko na tumika mais pas ku sécurité vraiment, parce que siwezi penda mie nikwe mu état ya bien, mwingine kule na iko quand même mu état ya bien. Message napasha patia banafunzi bengine benzangu, tujifunze kabisa, tujifunze parce que examen haiko ya facile, examen naomba effort, jo tujifunze juu bipite bien.
Wakati nafanya examen ya jury, mais quelque part tena tuko sikia mubaya paske sie huku tuko nafa examen de tuko fa nani jury mu état ya bien, mais mwengine ma milieu sawa Goma kule huko benzetu benye bao sasa biko nafaa kweli examen, mais mu insécurité njo ila inifurahisha vraiment. Appel ndabambia iko tu kufournir ma effort, FARDC yenge kule ipigane kule kukua amani, benzetu nao basome sawa gizi na sisi tuko nasoma huko.
Walimu pia nao wakisema.
Leo ilikuwa dissertation. Kuswali yako bwana journaliste, examen ya hii mwaka inakuwa na utofauti sana juu unaona insécurité inakuwa ya mingi huku kwetu, na ile inaacha wanafunzi wanafaa examen na viko na hoga sana. A plus de cela, balimu ba mingi walikuwa na habaya fikisha tana programme wapi. Ile tu inaacha banafunzi wanakuwa na hoga kidogo kui mtihani. Bon, wanafunzi wenyewe walitoka mu mazone zenye ziko occupées na M23 walikuwa na basha kuwa sensibilisés, wamefaa kwanza hii examen ya leo dissertation, mais wana présenter tu hoga, habajui kama kwelikweli batawezaka juu bashatoka d'abord mu mazone zabo, na huku kwenye walikimbiaka wanakuwa kama habazoe walimu ba huku, mais quand même tu basha kuwa encadrés na wengine. Government ya DRC tunalomba tu watusaidie esiri tu sie huku ku Est, waone kama hii mamizozo zote zenye ziko napitika huku kwetu wanazimaliza namna gani.
Tukitoka Lubero tunakwenda hadi Manguredjipa ambako kazi za ukarabati barabara zimeanza rasmi kutengeneza barabara Butembo Manguredjipa kama anavyosema Abel Tsongo.
Calvin Maliro aomba serikali kuweka usalama, kazi zao zifanyike katika hali ya utulivu, kwani wanatumia vyombo vyenye thamani kubwa na lazima wafanyakazi wao kulindwa, kwani barabara Butembo Manguredjipa ni barabara muhimu zaidi kwa chakula na shughuli zingine za kijamii.
Ici, il faut préciser que ces travaux sont intensifiés sur les tronçons Butembo-Kirima. Et à partir de là, on est au niveau de Kirao.
Hapo tuoneshe kwamba kazi ziko nafanyika kunako mtandao Butembo Kirima, na tuko Kirao pamoja na vikundi vya wafanyakazi wetu ambao wiko wanaonesha tena kwa upya barabara na kupasua mifereji na kuboresha majengo yote katika eneo hizo.
C'est là que nous sommes avec nos équipes et on est en train de faire les travaux de reprofilage, l'ouverture des caniveaux pour la canalisation des eaux et en même temps, on est en train de réhabiliter les ouvrages d'art se trouvant sur ce Et s'agissant de l'autre partie, après Kirima, il s'agit d'un tronçon où la situation sécuritaire demeure précaire.
Kuhusu sehemu za mbali na Kirima ambamo hakuja kuwa usalama kama ilivyo huko, kuna kazi za dharura ambazo zinaendeshwa na vikundi vya wafanyakazi wetu wametumwa huko ili kutengeneza sehemu ambazo zimeharibika zaidi kwa ajili ya kazi za dharura.
Et là, on est en train de travailler d'une manière urgente. À ce côté-là, nos équipes sont en train d'être déployées là où l'état de délabrement avancé est constaté. Et là, on y amène nos équipes et
Wakazi wao wanaotumia barabara hiyo wakiridhishwa kuanzishwa mara tena kwa kazi za ukarabati ya barabara yao inayounganisha vijiji vingi wilayani Lubero na mji wa Butembo. Tofauti na kuomba serikali kulinda wafanyakazi kwenye barabara hiyo, raia hao waomba pia shirika la SSV ya Kiviumbira kuendelea hadi Manguredjipa kurahisisha usafiri kwa raia. Utafahamu kwamba kazi za ukarabati wa barabara Butembo Manguredjipa zilikabidhiwa kwa shirika la Viumbira SSV tangu mwaka 2018 kutokana na ujuzi wake na malalamiko ya wakaadhi, kazi ambazo zilisimamishwa kutokana na ukosefu wa usalama, hasa shambulizi la watu wanaozaniwa kuwa ni ADF. Na kwa sasa makundi ya wapiganaji wazalendo katika sekta la Bapere na kwenye usultani wa Baswa upande wa kaskazini mwa wilaya ya Lubero. Wakati huo huo, mitihani ya kiserikali kwa watoto wa mwaka wa sita wa kisekondari imeanza Jumatatu hii katika vijiji mbalimbali vya Manguredjipa, wanafunzi wakiwa wamejikusanya kwenye kituo cha Nzia Panda Manguredjipa, japo vitisho vya wapiganaji wa ADF kwenye vijiji vya Magelegele na Ekopise kusini mwa Manguredjipa katika sekta la Bapere. Eneo la Buyinga ni kituo kipya kikiwa kimefunguliwa katika maeneo hii, wakazi wakiridhishwa kuanzishwa kwa kituo kipya cha mitihani ya kisekondari katika maeneo haya.
Na shukrani kubwa sana, yani tumefanya siku mingi tukienda pamuhangi, alafu tulipeleka malalamiko yetu mbele, nao wakubwa wa inspekta wamesikia hayo malalamiko wakayetuma pa Kinshasa. Kinshasa imejibia na leo wametutumia sandre mupya kwa nimero ya 62099. Leo tumefungua kirasmi kabisa, watoto wametoka wana furaha nyingi na wazazi wana furaha nyingi sana.
Abel Tsongo, Lubero, MTV1 Online.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwanahabari wetu kutoka huko Manguredjipa kusini mwa mtaa wa Lubero. Tukiondoka huko Lubero tupo Goma ambako wanawake wa vijiji na mji waomba Rais Mustafu Joseph Kabila na Felix Tshisekedi kumaliza tofauti zao kwa njia ya mazungumzo kuliko vita vya silaha. Haya yajiri baada ya wanawake kukutana na Rais Mustafu katika mji wa Goma. Austere Malivika na ripoti zaidi kutoka Goma.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila aendelea na mikutano na watu mbalimbali mjini Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiingia wiki moja akiwa mjini Goma, Kivu Kaskazini, Rais mstaafu Joseph Kabila ameendelea kupokea na kuwasikiliza watu mbalimbali kuhusu swala la usalama na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Joseph Kabila aliwasili mjini Goma tangu Jumapili 25 Mei 2025 baada ya kufanya muda mrefu katika mataifa ya kusini mwa Afrika. Joseph Kabila alikutana na viongozi wa kijadi, wafanyabiashara. Jumamosi amekutana na wakuu viongozi wa shule pamoja na wasomi kutoka university.
Alitualika na adabu mbele ya mtu mkubwa kama rais wa zamani, iliacha tunakuya. Tulimsikiliza kwa sababu tunajua ya kwamba Anaijua Kongo na shida za Kongo kutushinda. Ndio maana tulimsikiliza, hatukupinga naye ubishi, hatukufanya exchange, alitupatia muda ili benye alituambia tuweze kumletea sasa commentaire zetu. Mais kwa leo tulimsikiliza kwanza tu.
Na kukutana na wanawake wakiwemo wafanyabiashara, mashirika ya kiraia, watetezi wa haki za binadamu, wanasiasa, wanavijiji. Liberata Buratwa ni mmoja wa waliokutana na Joseph Kabila.
Tumekuja kuonana na rais wa zamani.